Mi maisha yangu haijai kuwa ya kanisa, imekuwa maisha ya kidunia.
Mm. Mhm.
Nilijipata na kunywa pombe wakati mzee wangu, babangu, ni mchungaji.
Mm.
Kwa kweli mi sijasoma, ninaishi ni kwa neema ya Mungu.
Mhm. Mhm.
Kama ni elimu nimefika darasa la 4 peke yake na masomo ikakatikia hapo kwa sababu ya school fees hiyo wakati.
Darasa la nne. Mhm. Mm.
Kwa bahati mbaya ama kwa bahati mzuri ya Mungu, babangu aliaga dunia.
Mm. A very good morning, a very good afternoon, a very good evening, wherever you are watching us from. This is EddyMacks TV Trends, where we bring you hot, hot stories from all corners of life. And if you are new here, please, please don't forget to subscribe. Today, nimekuletea msanii Janet Naliaka.
Yeah.
Karibu sana kwa EddyMacks TV Trends.
Asante.
Ya, tunakuona tu unatamba, unatamba. Ni lini ulianza kuimba, Janet?
Nilianza 2012.
2012.
Yeah.
Mhm.
Yeah.
Na labda utuambie kidogo ni nini kilifanya ukajikuta kwenye hii talanta ya uimbaji?
Kwetu hakuna mwimbaji kitu ya kwanza.
Mhm.
Ila mchungaji yuko lakini mwimbaji tu ndiye hakuna.
Mhm.
Nilitokea tu kuwa mwimbaji tu just from nowhere.
From nowhere.
Yeah.
Unamaanisha kwenyu hakuna mwimbaji. Kwenyu ni wapi? Umezaliwa kutoka wapi?
Mi ni mtoto wa Western Kimilili, Bungoma County.
Aha.
Yeah.
Mhm. Kwenyu hakuna mwimbaji.
Hakuna.
So ni gift.
Yeah.
Ni gift uko nayo.
Yeah.
Na labda umelelewa kanisani ama juu wengine wanakuanga wamelelewa kanisani wanajipata na hiyo talent inakuwa nurtured ndio wanapata kuimba. Wewe ilikuwaje?
Mi maisha yangu haijai kuwa ya kanisa, imekuwa maisha ya kidunia.
Mm. Mhm.
Nilijipata na kunywa pombe wakati mzee wangu, babangu, ni mchungaji.
Mm. Ah, unakunywa pombe, babako ni mchungaji.
Yeah. Yeah.
Wait. Ilikuwaje? Na tunaamini kwamba watoto wa mchungaji wameokoka. Eh?
Yeah, wanakuanga wameokoka lakini inategemea na malezi ya marafiki.
Mhm.
Mostly mi sijakaa na wazazi wangu kama babangu, nimekaa na sistangu Mombasa.
Mhm. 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 Mm.
So katika hiyo hali ya kukaa kando na wazazi, marafiki ndo walinichangia kuingia huko.
Mhm.
Yeah.
Na hii kukunywa pombe ulianza ukiwa umri gani?
Nilianza nikiwa mdogo tu kama miaka 15 hivi.
15.
Yeah.
15 ni mtoto mdogo sana.
Yeah.
Nafikiri 15 yuko darasa la maybe form 1, form 2.
Yeah.
Na haikuathiri kimasomo?
Oh, kwa kweli mi sijasoma.
Mhm.
Ninaishi ni kwa neema ya Mungu.
Mhm.
Kama ni elimu nimefika kidato, yaani darasa la 4 peke yake na masomo ikakatikia hapo kwa sababu ya school fees hiyo wakati.
Darasa la nne. Mhm. Mm. Lakini wewe ni mtoto wa mchungaji. Wachungaji wana hela. Wachungaji wa siku hizi ndio wanaendesha ma Range Rover. Ilikuwaje unasema karo?
Kama nilivyosema hapo awali, sikuwa naishi na babangu.
Mm. Mm.
Yaani kama ningelikuwa naishi mikono ya babangu, hata saizi bado ningekuwa shule.
Mm. Mm.
Lakini juu nimetengwa na wazazi kidogo mbali, hiyo ndo ilichangia masomo kukatikia hapo.
Mm. Na nini ilifanya ukakuwa hauishi na wazazi wako? Kwa maana wachungaji kidogo wanakaa pamoja na wanastiri sana familia zao.
Okay, mamangu na babangu kidogo kulikuwa na shida, na mamangu akanichukua, akaenda akaishi na mimi.
Mm. Mm.
Na tuseme mimi ndio last born kwetu, na kila mtu alikuwa ananing'ang'ania kuishi na mimi.
Mm. Mm.
Kama mamangu, juu mamangu anafanya kazi Mombasa, babangu anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi nyumbani.
Mm. Mm.
So hawakuwa wanaishi pamoja. Mostly mamangu ndiye alikuwa anapenda kuishi na mimi.
Mm.
Yeah.
So baba yako na mama yako walifika at a certain point wakaseparate
Hawakuseparate ni kazi iliwafanya.
kazi na hawakurudi pamoja hadi wa leo.
Yeah. Kwa bahati mbaya ama kwa bahati mzuri ya Mungu, babangu aliaga dunia.
Mm. Mm.
Yeah.
Mbona useme bahati nzuri jameni?
Juu ingelikuwa ni mapenzi yangu, ningeomba babangu afufuke, lakini Ilikuwa tu.
Mm. Sasa in other words, unamaanisha wewe kuishi na mama yako ndiko kulifanya hukuweza kusoma.
Yeah.
Labda utuelezee kwa ufupi, kwani kulikuwaje side ya mama yako?
Upande wa mamangu, yaani maisha yangu imekuwa na up and down. Juu leo kama nimepelekwa shule hii, niko kwa sister yangu, unakuta term ya pili, nimetolewa kwa sister yangu, niko kwa mamangu.
Mm.
So those challenges ndio zilichangia nisiweze kumaliza. Kwa sababu kama leo nimepelekwa, kuna shule nilikuwa nasoma Mtongwe Primary huko Mombasa.
Mm.
Nikatolewa hiyo, nikapelekwa Joyville Academy. So hawa ni watu wawili wanataka nisome kwa shule tofauti, na nikienda huku naenda hii shule, nikienda huku naenda hiyo shule ingine.
Mm.
Yeah.
Na mamako alikuwa sawa kifedha ama ilikuwaje?
Alikuwa sawa lakini si vile.
Mm. Okay, na kulingana na historia umenipatia, umesema kazi ilifanya babako na mamako wakafanya nini? Wakatengana.
Yeah.
Saa hii najua uko umri ambao hata pia wewe una look forward kukuwa na mme, ama kama uko naye sijui utatuambia baadaye.
Yeah. Yeah.
So how do you take that kutokana na hiyo historia ya baba yako na mama yako? Unachukuliaje swala la ndoa upande wako since uko umetoka ndani ya kitu kama hiyo?
Okay, kiupande mimi upande wa ndoa ni vyema wazazi wote walee mtoto pamoja. Ndio atapata mwelekeo wa maisha, wa kujua kuheshimu baba, wa kujua kuheshimu mama.
Mm. Mm-mm.
Hii maisha ya mtoto ako kwa baba, ako kwa mama, hiyo ina affect hata kiakili.
Mm.
Yeah.
Mm. Wow. Sasa juu umejua hivyo, sasa saizi umesema hapo awali ulikuwa unakunywa pombe. Bado unakunywa ama uko wapi?
Ai, pombe niliacha.
Uliacha. Uliacha mwaka gani?
Niliacha. Niliacha on after tu nimeanza kuimba 2012.
Mm.
Ni kwanza niliokoka 2021. Hapo ndo yeah, 2021 ndo niliokoka, ndo nikaachana na pombe.
2021.
Na sikuacha pombe juu niliipenda. Nilienda home, nikakunywa pombe, nikakaa 3 days sikuli, siongei, niko tu.
Mm. Mm.
Na hapo ndio ikatokea sauti ikanikujia, ikaniambia ukiendelea kukunywa ni kukufa unakufa.
Mm. Mm. Mm.
So ni Mungu alilazimisha niache pombe.
Mm.
Yeah.
Nikuulize Naliaka, umesema uliokoka 2021. Unaimba nyimbo za Injili ama nyimbo za kidunia?
Naimba nyimbo za Injili.
Nyimbo za Injili.
Yeah.
Na ulianza kuimba 2012.
Yeah.
So ilikuwaje ukajikuta unaimba nyimbo za Injili na haukuwa umemjua Mungu bado ama ilikuwaje?
Okay, miaka za nyuma nilikuwa na katika ile maisha ambayo nimepitia, nilikuwa naona niko kwa jangwa na hiyo jangwa sina mtu.
Mm.
Naona tu, yaani kuna vitu zenye nilikuwa naona.
Mm.
So katika hiyo hali, tena nikawa naenda kwa church na mara napelekwa na marafiki zangu, unakuta mchungaji ananiambia we uko na zawadi ndani yako na we ndio nyota ya familia. Sasa nashindwa mtu ambaye hakusoma hana degree atakuwaje amebeba nyota ya familia.
Mm. Mm.
Hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu. Nikajikuta siku moja ninalia kwa ndoto na ninaomba kwa ndoto.
Mm. Mm. Mm.
So asubuhi ilivyofika, nikaenda nikaelezea mchungaji fulani, na huyo mchungaji akaniombea na kila kitu ikaanzia hapo.
Mm.
Yeah.
So saizi umeshika Mungu, uko ndani ya Yesu.
Yeah, sahi. Yeah.
Sasa tutarajie una ndugu vipi? Tutarajie harusi ama unaye jamani?
Harusi ipo.
Ipo, kuna mtu yupo.
Yeah. Mtu yupo. Yeah.
Wow, amen.
Yeah.
So tukae tukijua harusi ipo.
Yeah.
Mm. Tunashukuru Mungu sana na wewe kuamua kufanya uamuzi wa kuingia kwa ndoa kumaanisha kwamba unapenda ndoa, si ndio?
Okay. Ndoa ni mzuri.
Mm.
Na yeyote ambaye anayetusikiza, ndoa ni mzuri.
Mm.
Ukipata mtu mwenye anakuelewa na anakuheshimu, ndoa ni mzuri. Siwezi sema ndoa ni mbaya, ila tu watu tunaangukianga mikono mibaya.
Mm.
Ndio maana unakuta mume ameua mke, mke ameua mume, vitu kama hizo, lakini ndoa ni mzuri.
Mm. Mm.
Yeah.
Naliaka. So many celebrities wamekuwa kwa ndoa, the moment wana hit wanaacha bwana. What happens? Ama wewe kutakuwaje?
Okay, kitu iko, Kuna wanaume okay, tunaingianga kwa ndoa.
Mm.
Okay, mtu amezoea kukuona unakuja, umeenda kuimba, umerudi.
Mm.
Wanaume wengi hawapendangi wanawake wenye yaani wenye wanatambulika, wanaona mtu akienda huko, ataenda aiendenge hivyo. Sasa unakuta nimeenda kuimba mahali, nimerudi, unanisikililia wivu, vitu kama hizo, hauko proud na mimi kwa sababu unaona nitanyang'anywa.
Mm. Mm. Mm.
So ukianza kunipiga upande wa Mungu, inabidi heri niache ndoa na nifuate mambo na Mungu.
Mm. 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 Mm.
Manake kama mi nasemanga ndoa hainanga majuto, ile yenye Mungu ameachilia haifai kuwa na majuto.
Mm. Mhm.
Yeah.
Ndoa haina majuto.
Ndoa haifai kuwa na majuto.
Mhm. What do you mean?
Na ukiona ndoa inakuwa na majuto, haikuwa mpango wa Mungu.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm. Kweli na ndoa, God is the initiator of marriage. Eh?
Yes.
He ordained it himself.
But wengi tunaingia kwa ndoa because of hisia.
Mm.
Kuna watu tunaingia kwa ndoa kwa sababu ya hisia.
Mm.
Mtu umemwona ako na mali, mtu umemwona ako na, yaani kuna mtu anaingia kwa ndoa kwa sababu, na ukiingia kwa ndoa kwa sababu, hiyo sababu itaondoka na utatoka.
Mm. Mm. Mhm.
Hautakaa.
Mm. Ni kweli.
Yeah.
Naona una mawazo mazuri. Sasa muziki unaifanya full time ama ni uko na kitu ingine unafanya kando na muziki?
Mziki naifanya part time, maanake mziki inahitaji pesa.
Mm. Mhm.
Yeah.
Why part time? Muziki inalipa. Muziki inalipa.
Mziki inalipa, ndio sikatai, lakini ukipata mtu wa kukushika mkono, mziki inalipa.
Eh? Mm. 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 Mm.
Na kama huna hiyo njia bado ndio uko kwa njia ya kuenda huko, lazima ugharamike.
Mm.
Yeah.
Mhm. Sasa we huu wakati mwingine unashughulika na nini?
Mi ni designer, natengeneza hizi poster, banner za church.
Mm.
Mtu akiwa na launching, hiyo cover ninaweza mtengenezea.
Mhm. Mm. Mhm.
Na pia niko na biashara ndogo ndogo kama hoteli.
Mm. Mhm. Oh, una hoteli?
Nauzia watu chai.
Iko upande gani? Labda tui market, eh?
Saika.
Saika.
Yeah.
Saika iko upande gani? Wala wajui.
Ukiwa unatoka town, unapanda gari za kuja Kayole Junction.
Mm.
Then unashuka Saika, kuna Naivas, hiyo barabara ya Naivas, utapita Laikipia.
Mm. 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 Mhm.
Away tu kama unaenda Mwengenye, ukipiga tu kona tu hapo before hizo, utaona njia panda.
Mm.
Hapo kwa njia panda utapata hoteli imeandikwa Nelly Hotel.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Nelly Hotel.
Yeah.
Mmesikia Nelly Hotel. Wale mko maeneo ya Saika mnatafuta hoteli, labda uko na njaa unahisi kukula, Nelly Hotel is the best place for you.
Yeah.
Sasa Nelly, nimeona unasema umefanya design.
Yeah.
Una design posters.
Yeah.
Hiyo nayo ulijifunzia wapi? Maanake umeniambia ulifika darasa la 4. Mtoto darasa la 4 hata kusoma hajajua vizuri.
Okay, wacha nikwambie, masomo si maisha.
Mm. Mm.
Na ili ufanikiwe unahitaji akili ya kuzaliwa.
Mm.
Hatufanikiwi kwa sababu ya masomo.
Mm.
Tunafanikiwa kwa sababu ya akili ya kuzaliwa.
Mhm.
Okay, mi nasema bidii yangu ni vichwa vya wazazi wangu wawili.
Mm.
Mamangu ni mtu wa bidii na babangu ni mtu wa bidii.
Mm. Mm.
Babangu ni mtu wa agriculture na ako na mpaka madiploma, yeye amesoma sana kutuliko.
Mm. Mm. Mm.
Mamangu pia kidogo naye, lakini hapa tunatumia akili ya kuzaliwa.
Mm.
Yeah.
Okay.
Tungesema mambo na elimu, hata labda ningekuwa chokora.
Mm. Mhm.
Lakini juu neema ya Mungu pia ikaingilia kati.
Mm. Lakini hiyo neema ndio tunataka kujua, maanake kuamka hivi ukaanza kupost, ukaanza mi si kuamka hivi nikajikuta mimi ni mtangazaji, eh? Niliamka nikapata mtu akanishika mkono, nikaenda shule, nikakuwa na hiyo bidii. Sasa we ilikuwaje? Kuna mtu alikuwa anafanya akakutia moyo ama?
Hapana. Ni maisha ambayo nimepitia ndio yamenipelekea kujua vitu mingi.
Mhm. Okay, so ni interest.
Yeah.
Ulikuwa na interest naye.
Nilikuwa na interest, kuna mahali nilikuwa nimeajiriwa kazi ya boutique.
Mm. Mm.
Na hiyo kazi, before niajiriwe boutique, nilikuwa nafanya kwa video shooting mahali. Hapo tu Mombasa, Likoni.
Mm. Mm.
So nilikuwa napiga picha na print.
Mm.
Huyo tu mwenye alikuwa ameniajiri, ndio kidogo alinifundisha.
Mm. Mm.
Aya, after that, nikajua jua, Na kitu ilitokea tukakosana, nikaenda, nikaajiriwa kwingine kwa boutique.
Mm. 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 Mm.
So katika hiyo boutique tena nikafanya kazi, ikakuja ikasimama. Na ilisimama kama nimebuy kompyuta na nimebuy na machine Epson.
Mm.
So nilikuwa nimebuy hizo vitu, zilini cost like 60K.
Mm. Mm.
So nikabuy, nikaziweka tu kwa nyumba, nilikuwa na hiyo akili ya kujua na hii inafanywa hivi, inafanywa hivi, lakini sikuwa na ile motisha sasa ya kuifanya.
Mm. Mm.
Ndio nikakutana na pastor mmoja anaitwa Raphael, ako tu hapo Mombasa Likoni.
Mm. Mm. Mm.
Nikaa naomba msaada ya kukula. Juu hapo kazi sasa zimeisha, nimeacha kuajiriwa, niko tu kwa nyumba, lakini niko na hizi vifaa.
Mm. The machines, yeah.
Yeah. So nilivyomuomba, nikaomba misaada, nikatumiwa 4,000.
Mm.
Hizo ni ya kujisort tu kwa hiyo period.
Mm.
Lakini huyo pastor akataka kujua mengi kwa kunihusu.
Mm.
Akakuja hadi kwa nyumba, akaona kompyuta, akaona mashini, na yeye kidogo alikuwa anajua.
Mm.
Akaniambia, hizi vitu ni pesa.
Mm.
Ni nini unataka?
Mm.
Nikamwambia sina pesa na sina ujuzi zaidi ya ile kidogo ninajua.
Mm.
Akaniambia atakuwa ananifundisha kukata picha,
Mhm.
vitu mingi tu alinifundisha.
Akakufundisha.
Yeah, lakini sasa ili nijue zaidi akaniambia enda fasting.
Mm.
Ukienda fasting utapata jina ya hii kazi na hii kazi ndio itakuwa inakulisha.
Mhm. Wow.
So nikaenda, kuna place hapo Mama Ngina Drive, kuna place hapo ya kufast inaitwa Gorilla.
Mm. Mm.
Nikaenda hapo, nikafast for 3 days.
Mm.
Nikakuja na jina ya kazi na nikakuja na jina ya albamu ya pili.
Mm. Wow.
Yeah.
Wacha Mungu abariki huyo pastor. Pastor nani?
Amen.
Pastor Raphael.
Pastor Raphael.
Hope he will watch this interview.
Yeah.
Pastor Raphael, Mungu akuinue sana.
Yeah. Amen.
Na labda vile ulianza kazi ya uimbaji, familia yako iliichukuliaje? Haswa ndugu zako, jamaa zako.
Familia yangu haikufurahia sana.
Mhm. Kwa nini na ni watoto wa mchungaji?
Na kuzaliwa kwa boma ya mchungaji haimaanishi kwamba kuna vitu haziwezi tokea.
Mm. Mhm.
Nilizaliwa kwa boma ya mchungaji lakini challenge nazo zilikuwa mingi.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Challenge zilikuwa mingi na ni Mungu tu katika njia zangu mimi nasemanga naishi ni kwa neema.
Mm. Mhm.
Na kila kitu ninachofanya nafanya ni kwa neema.
Ni kwa neema.
Yeah.
Sasa tutarajie kitu mpya lini kutoka kwako?
Kitu mpya ni mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Yeah.
Uko na kitu mpya unatuletea iko jikoni.
Niko na kitu mpya. Yeah.
Labda unaweza tuimbia kidogo, sekundi 5 tu. Watu wajue unaimba nyimbo gani?
Okay, kwanza kuna moja iko YouTube inaitwa God of Miracle.
Mhm.
Na ukienda kwa mdundo utazipata zingine ziko hapo. Una search tu Janet Naliaka unapata ziko hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Utake kutuimbia kidogo angalau tusikie?
Hasira ya Mungu, hasira ya Mungu, hasira ya Mungu, ni nani awezaye kuituliza? Hasira ya Mungu, hasira ya Mungu, hasira ya Mungu, ni nani awezaye kuituliza?
Wow.
Hiyo ndo inakuja.
That's a wonderful voice.
Wewe ukikasirika, mamako wako atakubembeleza, utanyamaza.
Eh? Mm. Mhm.
Na kama uko na bwana, bwana wako atakubembeleza, utanyamaza.
Mm.
Lakini Mungu akikasirika, ni sijui ni nani wa kumbembeleza.
Mm. Mhm.
Yeah.
Hapo ni kweli.
Yeah.
Nataka usema kitu moja kwa waimbaji ambao wanaanza. Mm. Watie moyo.
Okay, kwa mwimbaji unayeanza, kwanza usitegemee msaada wa mwanadamu. Hiyo ndio kitu moja.
Mm. Mm.
Na kama umeamua kuimba, omba Mungu neema.
Mm.
Kama ni yeye alikuita, kuna njia atafungua mwenyewe.
Mm. Mm.
Na kama ni mwito wa, yani ni hisia za watu, utakufa moyo kwa sababu si wote watataka kuona ukiendelea.
Mm.
Yeah. Juu kuna mwimbaji utakutana na yeye, umwambie nataka kwenda studio kurekodi, atakuvunja moyo akwambie, huko Huko unafaa uwe umejipanga, uwe umevaa vizuri, uwe sijui uko aje.
Ni, mm. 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 Ama sauti yako sauti yako ni nzito.
Ama sauti yako haiwezi sikika kwa mziki, ama sauti yako unanguruma, vitu kama hizo. But ukiwa umejiamini na kuomba Mungu akutangulie, utafanikiwa.
Niambie waimbaji watatu wale unapenda.
Martha Mwaipaja, Angela Chibalonza, Solomon Mukubwa.
Wow.
Yeah.
Wow, ukapewa siku moja ubadilishane maisha na mtu hapa nchini Kenya, utamchukua nani?
Gloria.
Gloria Muliro. Kwa nini?
Napenda tu.
Unapenda maisha ya Gloria ama unampenda juu ameolewa, unampenda juu anaimba?
Napenda tu. Okay, kuna kitu mtu anaweza pitia akakufanya hiyo kitu ikutouch, uone pia wewe kama alifanikiwa kwa hili, hata wewe unaweza.
Okay. Hope Gloria kwa wale watatu wale umetaja.
Gloria yuko kwa sasa nasema kama ni okay, wewe umesema Kenya. Kenya tuko na Gloria.
Hapa Kenya. Oh, Kenya tuko na Gloria kweli.
Kenya tuko na Gloria.
Lakini waimbaji watatu tuko na Martha.
Tuko na Martha Mwaipaja.
Martha Mwaipaja unamuenzi sana. Kweli ni wacha Mungu akusaidie, Mungu akuinue.
Amen.
Unapenda chakula kipi?
Mi napenda pilau.
Pilau. Juu umelelewa Mombasani.
Yeah.
Pilau peke yake.
Napenda.
Umesema wewe ni Mluhya, Waluhya na Ingoho.
Mimi kwa Uluhya napenda ugali na omena. That is my favorite ukija kwa ugali.
Okay.
Yeah.
Tumeshukuru sana Madam Janet Naliaka kwa wakati wako.
Asante.
To our audience, thank you so much for tuning in to EddyMacks TV Trends. Tumekuwa na mwimbaji wako wa nyimbo za Injili Janet Naliaka, na amekuambia hakuna ambalo haliwezekani. Alikuwa mtoto wa mchungaji, alikunywa pombe, lakini mwishowe akamjua Mungu. So uko pale unaona hujasoma, yeye amefika darasa la 4 tu, lakini ana uwezo wa kufanya mambo yote. May God bless you and don't forget to subscribe. Bye bye.